Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa kushirikiana na UNICEF na Global Partnership for Education.
Hujambo mtoto na mtizamaji, karibuni tena katika mfululizo wa vipindi vyetu. Kama kawaida, utakuwa nami Bi Amina.
Waalaikum salam, mtoto wangu mzuri, hujambo? Usharudi skuli? Hujakutana na watu wabaya njiani? Hudanganyiki wewe eh? Mtoto mzuri kabisa. Wangu mzuri eh? Haya, asante sana mwanangu.
Nakula kwa mkono ya kulia.
Mtoto mzuri, simama tuimbe wimbo mzuri. Umeshasimama eh? Haya, usikilize kwa makini wimbo huku ukijaribu kufatisha fatisha eh? Je, uko tayari? Vipi, umeusikiliza wimbo kwa makini? Umeusikiliza wimbo kwa makini? Jaribu kuimba tena na watoto wenzako. Natumai umefurahi, au sio? Mtoto mzuri, unapoamka asubuhi na unaporudi chuoni au skuli, unaanza kumwambia nini mama, baba na wakubwa zako? Unaambia nini? Unawaamkia. Ndiyo, vizuri kabisa. Kuamkia ni tabia njema. Tabia njema eh? Haswa tabia njema kuamkia.
Waalaikum salam, mtoto wangu mzuri, hujambo? Usharudi skuli? Hujakutana na watu wabaya njiani? Hudanganyiki wewe eh? Mtoto mzuri kabisa. Wangu mzuri eh? Haya, asante sana mwanangu.
Nakula kwa mkono ya kulia.
Mtoto mzuri, watizama watoto wenzako kisha niambie tabia gani nzuri wanazofanya.
Watizame kisha unambie tabia gani nzuri wanazozifanya wao hawa watoto wenzio.
Nakula kwa mkono ya kulia.
Sasa tuanze. Ehe, niambie tabia gani nzuri ulioiona? Tabia gani nzuri ulioiona? Kuamkia. Nzuri kabisa.
Salamu alaikum mama.
Waalaikum salaam, mtoto wangu mzuri, hujambo?
Sijambo.
Usharudi skuli?
Ndio.
Hujakutana na watu wabaya njiani?
Ndio mama.
Hudanganyiki wewe?
Ndio.
Mtoto mzuri kabisa. Wangu mzuri eh? Haya, asante sana mwanangu.
Ehe, tabia nyingine ipi? Ipi? Safi sana, kumpa mtu kitu kwa mkono wa kulia. Nzuri kabisa. Zishakwisha eh? Haya, niambie, na ipi? Ipi? Safi sana. Kula kwa mkono wa kulia. Kula kwa mkono gani? Wa kulia.
Nakula kwa mkono ya kulia.
Mashallah! Kweli watoto mnazijua tabia njema. Sasa tulieni na mwatizame watoto wenzenu katika hali halisi.
Nani analia huko? Nani analia huko?
Mwalimu Masadi analia.
Masadi analilia nini?
Kachokoza na Ruhaina.
Msichokozane watoto wazuri ma. Masad, Masad, nyamaza, unalilia nini?
Ruhaina
Ruhaina, kwa nini umemchokoza mwenzio? Msichokozane, kuchokozana si tabia nzuri. Eh? Kuchokozana vipi? Mpendane. Mmesikia watoto wazuri?
Haya, shakusamehe.
Kuchokozana ni tabia gani? Ehe, tabia mbaya. Mnaona hivyo? Kuchokozana ni tabia mbaya. Niambie, tabia gani mbaya usiifanye? Niambie, tabia gani mbaya usiifanye? Ndiyo, usichokoze wenzako. Uwe na tabia njema. Mtoto mzuri, niambie, watoto wenzako wamekufundisha tabia gani nzuri? Tabia njema ipi?
Waalaikum salaam, mtoto wangu mzuri, hujambo? Usharudi skuli?
Ipi? Kuamkia. Hebu mwamkie baba au mama hapo ulipokaa. Mbona unacheka? Umekaa na nani? Umekaa na ndugu yako eh? Kwani yeye haamkiwi? Basi mwambie hujambo. Safi sana. Tabia gani nyingine nzuri? Kula kwa mkono wa kulia. Kula kwa mkono wa kulia. Ehe, nyingine. Nyingine, kumpa mtu kitu kwa mkono wa kulia. Mtoto na mtizamaji, leo nimekutayarishia chemsha bongo. Nimekutayarishia nini? Chemsha bongo. Tulia usikilize chemsha bongo. Vipi, uko tayari? Haya. Kuamkia wazazi, hiyo ni tabia gani? Kuamkia wazazi, hiyo ni tabia gani? Vizuri sana, tabia njema. Tunaendelea. Kula na kunywa kwa mkono wa kulia, hiyo ni tabia gani? Kula na kunywa kwa mkono wa kulia, Hiyo ni tabia gani? Safi kabisa, tabia njema. Ehe, nyingine, kumsukuma mwenzio kwa makusudi ni tabia gani hiyo? Kumsukuma mwenzio kwa makusudi ni tabia gani hiyo? Tabia gani? Umeona eh? Tabia mbaya. Na ukimfanyia mwenzio utatakiwa ufanye nini? Ufanye nini? Umuombe samahani. Safi sana. Haya, ya mwisho hiyo. Sikiliza kwa makini. Sawa mtoto mzuri? Sawa. Ukipewa kitu utatakiwa upokee kwa mkono wa kulia au wa kushoto? Eh? Kwa mkono wa kulia au wa kushoto? Vizuri sana, kwa mkono wa kulia. Na useme vipi? Useme vipi? Asante. Safi sana. Mtoto pamoja na mtizamaji wa vipindi vyetu, kwa leo tutaishia hapa. Mlikuwa nami Bi Amina. Mpaka kipindi kijacho, kwaherini.
Watoto tunapenda kusoma, kuhesabu na kuandika. Watoto tunapenda kusoma, kuhesabu na kuandika. Watoto tunapenda kusoma, kuhesabu na kuandika. Watoto tunapenda kusoma.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa kushirikiana na UNICEF na Global Partnership for Education.